Hii ni update kutoka hapa Limo Media, ambapo mezani mwetu tumefikiwa na taarifa nyingine mbaya ya ajali ambayo imepelekea vifo vya Watanzania wenzetu wawili na majeruhi. Mtazamaji wa Limo Media, ni kukumbushe kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Mezani mwetu tumefikiwa na taarifa ya ajali mbaya ambayo imetokea leo, ambayo watu wawili wamefariki dunia na wengine watano kujeruhiwa baada ya magari mawili kugongana eneo la Gamasara wilayani Tarime mkoani Mara. Ajali hiyo mbaya imehusisha basi la kampuni ya Zakaria Airbus ambalo limegongana uso kwa uso na Prado katika kijiji cha Gamasara nje kidogo ya mji wa Tarime mkoani Mara. Ajali hiyo imetokea Oktoba 3, 2021 majira ya asubuhi, wakati basi hilo lenye namba za usajili T 906 DLJ likitokea Mwanza na Prado hilo lenye namba za usajili T 184 AQT likitokea mjini Tarime. Kwa mujibu wa mashuhuda wa ajali hiyo, waliofariki dunia na miili yao kupelekwa kuhifadhiwa chumba cha maiti katika hospitali ya halmashauri ya Tarime ni ndugu kutoka familia moja ya kijiji cha Gamasara. Taarifa zaidi zimeeleza kuwa baadhi ya abiria walikuwa kwenye basi la Zakaria wamepata majeraha na kuwaishwa hospitali. Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa polisi kanda maalum ya Tarime Rorya William Mkonda amesema ajali hiyo iliyotokea asubuhi na imehusisha basi la Zakaria pamoja na gari ndogo ya Nissan imepelekea vifo vya watu wawili na majeruhi watano. Kamanda amesema chanzo cha ajali hiyo ni uendeshaji mbaya ambao haukuzingatiwa sheria wa dereva wa basi, ambapo namnukuu amesema kwamba dereva aliamua kupita magari kadhaa barabarani bila kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani, ndipo akakutana uso kwa uso na gari dogo. Ajali hii imesababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa mali, amesema Kamanda Mkonda. Hata hivyo, amesema kuwa majina waliofariki kwenye ajali hiyo bado hayajapatikana. Mtazamaji wa Limo Media, tukumbuke kwamba ajali hii imetokea Oktoba 3, 2021, ikiwa ni ajali ya pili kwa mwezi huu Oktoba kutokea ambayo imepelekea vifo na majeruhi. Tukumbuke kwamba Oktoba 2, 2021 iliweza kutokea ajali mbaya ya basi la abiria lilokuwa linatoka kule Karatu kuelekea Dar es Salaam, ambapo liliweza kupata ajali na kupelekea vifo vya abiria 9 huku majeruhi wakiwa zaidi ya 40. Niambie nini hasa unaona kifanyike ili kuweza kuzuia au kupunguza ajali hizi? Tuachie komenti yako hapo chini na sisi tutaisoma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.